Waendesha bodaboda mkoani Morogoro wamelalamikia serikali kuhusiana na swala zima la kunyang'anywa pikipiki zao bila kujua chanzo ni nini na sababu ni nini. Hivyo wameiomba serikali iweze kuambia chanzo cha kufanya hivyo hawa askari wanaowakamata wamiliki wa pikipiki hizo pamoja na pikipiki zao, kwa sababu wengine ndio kazi yao kubwa inayowasaidia kiuchumi na kimaisha. MSJ TV tumezungumza na madereva bodaboda wa mkoani Morogoro.
Mimi niko juu sana ambayo yani na serikali hatujaelewa kwamba tatizo kitu gani kwetu sisi ambaye waendesha bodaboda au wafanya biashara ndogo ndogo, kwa sababu tunachukuliwa pikipiki zetu kijiweni, tukiwauliza shida nini hawatuambii. Kama kuna tatizo tuambieni basi na sisi tujirekebishe. Hakuna. Wao wanachukua pikipiki wanakwambia pikipiki yako ifuate kituoni, na ukienda kituoni kule unaambiwa utoe 300,000 na uanze kufuatilia kila kitu toka ulivyonunua. Mimi pikipiki yangu mpaka sasa hivi na hiyo miaka karibuni 10 na kadi ya kwangu kila kitu, lakini setimila zipo kila kitu, lakini bado wanakwambia twende kituoni. Kwa hiyo wanachelewesha muda wa kufanya kazi, na mimi nikiwa kama na sisi kama bodaboda tuna familia nyumbani, tuna mikopo mingine mitaani, yote tunategemea kwenye kazi ya bodaboda. Watoto zetu wameacha kazi zile za kudokozi kwa sababu ya bodaboda, wanapata 2000 3000 wanalizika. Lakini sasa hivi kwamba bado serikali hatuelewi nini, wapi tunakwenda.
Mkazi wa Morogoro, natokea kata ya Kionda. Tulikuwa tunaomba kuhusu masuala ya sisi bodaboda, hatujui chanzo ni nini. Naona sisi bodaboda tunakamatwa, pikipiki zinachukuliwa hadi usiku, mtu kufanya kazi saa 3 unapigwa, yani hatuelewi sababu ni nini. Sasa tuwaambie au serikali tunaomba ili watujuze kwa chanzo ni nini mpaka hadi nafikia hatua sisi tunakamatwa, tufanye kazi kwa raha. Umeona? Yani hata sasa hivi ukipakia abiria hapa ukitoka, yani unajua ukifika mbele huko nimekamatwa. Sasa hatuelewi sababu ni nini. Hebu tunaomba basi serikali watuambie kwa tatizo ni nini, ili watuambie. Umeona? Yani ukiwa na elementi, una site mila, wewe mradi tu unakamatwa. Kwa hatuelewi tatizo ni nini mpaka hadi sasa hivi hadi hatua hii hapa.
Joseph Robert. Kero yetu kubwa sana kwa mabodaboda kuhusiana na bodaboda, yaani tunanyanyasika sana, umeona, kwa sababu hatuishi kwa amani, hatutafuti pikipiki zenyewe za mabosi. Sasa unakaa kijiweni, mara umekuja umekamatwa. Maisha magumu sana tunaishi kuhusu sisi bodaboda. Kwa hiyo kero yetu kubwa tunaomba wa viongozi wajaribu kutuangalia na sisi kuhusu maisha ya bodaboda ambayo tunaishi nao. Kama gharama tunaambiwa ukikamatwa 250,000, hasa kwa sasa hivi utaipata wapi 250,000? Kwa hiyo tunaomba wana viongozi wajaribu kutuangalia jicho la pili.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Morogoro, Alex Mkama, amesema kuwa kukamatwa kwa madereva bodaboda kunachangiwa na wengi wao kutokidhi vigezo. Hata hivyo, jeshi la polisi limejipanga kutoa elimu kwa madereva hao.
Bodaboda ni ajira rasmi kabisa ambayo serikali imekuwa ikiwahamasisha vijana kujihusisha nayo, lakini wafuate taratibu ile sheria ya usalama barabarani. Lakini kwa bahati mbaya sana, au baadhi ya watu wamekuwa wakiichafua hii ajira nzuri ya maafisa usafirishaji au bodaboda. Kwa hiyo sisi jukumu letu kubwa ni kuendelea kuwaelimisha, kuwasimamia na kuwaratibu, kuhakikisha kwamba wanafanya zile shughuli zao. Lakini sambamba na hilo, sisi tunaendelea kufanya operation dhidi ya wale wabaya ambao wako kwenye hiyo tasnia. Na kama utakumbuka kuanzia tarehe 25 kama ambavyo nimesema mpaka na kuendelea, tumekuwa na operation dhidi ya wahalifu wale ambao wanatumia pikipiki au mradi wa bodaboda kuuchafua, kufanya vitendo vya kihalifu kwa kutumia pikipiki. Tumekuwa na hizo operation na zimekuwa na mafanikio. Kama utakumbuka, tuliwahi kuwa na tukio la namna hiyo, bodaboda alienda kufanya mauaji kwenye shule ya aliua mwanafunzi, na sasa hivi tunaona tena bodaboda ameshiriki mauaji. Kwa hiyo watu kama hawa wanalengwa na zile operation zetu, na wengi tumekuwa tukiwakamata na tumepata mafanikio makubwa, na hii taarifa yake baadaye itatolewa, mafanikio ambayo tumeyapata katika kufanya operation ya watu waliojiingiza kwenye hizi shughuli za kuendesha pikipiki na kufanya vitendo vya uhalifu.
Bodaboda wamekuwa wanakaa kwa wasiwasi na kuogopa kukamatwa kila muda au bodaboda zao kuchukuliwa. Kulingana na changamoto wanayokumbana nayo kwa muda huu, bodaboda zao zinanyang'anywa na kupelekwa katika kituo cha polisi. Hivyo wameiomba serikali iweze kuwasaidia kwa namna moja au nyingine. Nikiripoti habari kitaifa, Winifrida Bahati wa MSJ TV.